Badala ya kumuita askofu mteule, basi tunamuita sasa askofu mpya. Sasa atapakwa mafuta matakatifu ya Krisma kichwani.
Usicheze kwenye channel. Hapa kuna moja ndio ya volume, hii nyingine ndio inaonyesha channel.
Kwa nimeiweka muda mrefu naona haifanyi chochote. Ukiongeza sauti naona
Wewe ukitaka kumiss unafinya hapo, unauliza wewe unasikia huko.
ya. Hamna sikia signal. Yaani sipati chochote.
Sasa vaa sasa hivi, vaa sasa hivi hapo hujapiga
Sipati signal yoyote. Hakuna
nasikia, yaani ongea na
signal.
Naomba tutulie, kuna sala zinazosomwa ili zisikike.
Vipi unanipata?
Mungu aliyekushirikisha ukuhani mkuu wa Kristo, yeye mwenyewe akumiminie mafuta haya matakatifu na kukuneemesha kwa wingi wa baraka za rohoni.
Ile mashine ya kukopia SD card iko wapi?
Kwenye ndani yangu begi.
Begi lake sijui lilipo.
Saa hizi muda mwafaka wa kuimba wa wimbo.
Kwangu ile begi jepesi.
Jepesi.
Ile hata lile buvu nini kwa lile lingine lile. Pale pale.
La laptop au la kufanya
Ile ambayo tunaweka ile kamera itakuwa dogo dogo ile.
Baada ya kupakwa mafuta ya Krisma takatifu, askofu wetu mpya atakabidhiwa kitabu cha Injili.
Pokea Injili na kulihubiri neno la Mungu kwa uaminifu wote na mafundisho.
Sasa atavishwa zana za kiaskofu kwa kuanza kuvikwa pete, kidole cha pete mkono wa kulia. Kisha hapo atavikwa mitra.
Pokea pete, alama ya uaminifu. Ulilinde kanisa takatifu, bibi harusi wa Mungu, kwa imani nyofu na maisha safi.
Anavikwa kwa lugha rahisi hicho kikofia kidogo kwanza, kisha hapo anavikwa hiyo kofia kubwa mitra, baada ya kuvikwa msalaba kwanza.
Pokea mitra na uangavu wa utakatifu ung'ae ndani ya maisha yako, ili utakapoonekana kama mkuu wa wachungaji ustahili kuipokea taji ya utukufu isiyooza kamwe.
Anasimama na anakabidhiwa bakora.
Pokea bakora, alama ya kazi ya uchungaji, na ulichunge kundi lote ambamo ndani yake Roho Mtakatifu amekuwekea uwe askofu ili ulisimamie kanisa la Mungu.
Baada ya kukabidhiwa hizo zana za kiaskofu, askofu wetu mpya sasa anaenda kuketishwa rasmi kwenye kiti chake. Baada ya kuketishwa kwenye kiti chake, inafuata sasa busu la amani au pongezi inaanza kutolewa na askofu kiongozi mtoa wakfu, katibu wa nuncio. Kabla ya tendo hilo la amani, tunaomba waandishi wa habari rasmi walioandaliwa kwa ajili ya picha ya kumbukumbu. Kwa dakika moja tafadhali.